Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri.
Basi anayekaribisha katika mitambo ni Askofu Mathenge anayehudumu chini ya kanisa la Jesus Fountain of Life Church International upande wa Kasarani Mwiki kule. Basi ni matumaini yangu ya kwamba hujasahau kualika wengine ili tuweze kuandamana kwa pamoja katika vipindi ambavyo vitafuata. Na najua ya kwamba hapa ni mahali ambapo utapokea faida badala ya hasara. Basi kama ilivyo desturi yangu, nataka tu nikukumbushe kwa moyo mkunjufu uweze kualika ndugu zako, dada zako, kaka zako, marafiki wa mbali na wa karibu, waambieni jameni, tupo mitamboni.
Mahali ambapo chakula kimeandalika vizuri na yako ni kuingia na kushiriki kile chakula. Kumbuka wote ambao mko katika nchi yetu tuipendayo, mlango uko wazi. Usibishe hodi, ingia tu na utafute nafasi mahali ambapo utakaa bila masumbufu ama bila kusumbuliwa. Walio katika nchi za Afrika Mashariki pia nanyi tunawaalika kwa mikono miwili. Mlango uko wazi jameni, ingieni na mkaweze kupokea chakula kile ili maisha yetu yakawa bora kuliko jinsi alivyo siku ya leo. Basi walio katika nchi za nje kule, nanyi pia mmekaribishwa kwa mikono miwili. Using'ang'ane kubisha hodi jameni, mlango uko wazi. Ingia na ukaweze kuchukua sahani yako upakuliwe chakula. Na hiki chakula ndicho kile ambacho kinapunguza hasara na kuongeza faida. Basi kama kawaida, nataka nipate kuwatanguliza kile ambacho tunakinena katika mitambo ya Mataro TV. Hii ndiyo TV peke yake mahali ambapo unafundishwa jinsi ya kumkuza vizuri na kumlea vizuri mwana wa kiume ambaye ameachiliwa sana nyakati hizi. Hapa ndiyo mahali ambapo ushauri unaupokea, ushauri ambao ni wa kujenga ila si wa kubomoa, ushauri ambao unaleta faida nyingi bali si hasara. Na basi wote ambao tutajumlika kwa pamoja, naomba usiwe mchoyo, endelea kualika wengi na kuambia jameni, tuko mitamboni. Mataro TV ndio mahali ambapo natakiwe uwe, using'atuke mitamboni jameni, uhondo waja. Na basi kabla ujiandae vizuri na kualika marafiki, nataka niingie katika ule upande mwingine wa studio niweze kuletea wimbo unaoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii. Nayo wakati ule jameni, utafute kalamu na karatasi ama kitabu na uendelee kusabasa ujumbe huu kwa wengi mlio katika Facebook. Jameni, waalike wengi marafiki zenu katika Facebook, mlio katika YouTube pia vile vile mwalike marafiki zenu, waambieni jameni tupo. Na unaweza pia kusubscribe katika YouTube ili uwe ukifahamishwa wakati ambapo vipindi vinaendelea katika Mataro TV. Ninyi ambao mko katika Instagram pia endeleeni kugawa, mlio katika WhatsApp groups pia msio wacho, endeleeni kugawa na makundi wote ambao mnanitegea popote mlipo. Na basi kama ambavyo nimeahidi, tuingie upande ule mwingine wa studio tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama kubariki sana, neema zake zikawa nyingi katika maisha yako. Basi siku njema ya leo ambao Mungu ametuandalia jameni, tunataka tujiendeleshe katika hali ya kuelewa jinsi ya kutumikisha karama zetu ama talanta zetu. Na kama vile ambavyo unajua, tumekuwa na msururu wa mafundisho kuhusu karama zetu na jinsi ya kutumikisha zile karama, na ni ya kwamba wote ambao tutajitoa mhanga ili tuweze kutumikisha vizuri karama zetu, jameni, faida tutazipokea. Na basi mimi husema mara kwa mara, kila karama ama talanta yoyote ambayo Mungu amekujalia jameni, itakuletea faida nne hizi ambazo nitazitaja kwa njia ya haraka, kisha baadaye tuweze kuendelea kutoka mahali ambapo tumekoma. Basi kila karama Mungu alikusudia ikushibishe tumbo na ikubadilishie maisha na iendelee kukuvalisha vizuri, na zaidi ya yote ikupatie mobility ama ikupatie miguu zaidi. Na basi wote ambao mnanitegea, usichezee karama ama talanta ulionayo, usiichukulie kiholela holela. Jameni, faida zako ziko katika ile karama na hasara pia zimo katika kukosa kutumikisha karama yako. Kwa hivyo furaha yako niko katika karama ambayo utaitumikisha, na huzuni na umasikini pia uko katika ile karama ambayo haujajua kuitumikisha. Na ndiposa unaona tuko katika Mataro TV ili tuweze kuelimishana moja na mwingine, na tutakapoelimika vizuri jameni, tupunguze hasara na faida zikaende kuongezeka. Basi siku ya leo nataka tuangalie kwa undani ni yapi yale ambayo tunaweza kuyashiriki kugeuza ama kufanya hatima zetu zikawa bora kuliko jinsi ambavyo zilivyo siku ya leo. Na basi siku njema Ya leo nataka ninene kwa Kiingereza mambo haya, kisha baadaye nitarejelea katika lugha yetu hii ya taifa. Basi some of the guidelines on how to shape our destiny. Basi sasa baadhi ya mambo ambayo tutayaongelea siku ya leo ni yale ambayo tatusaidia kuweka vizuri hatima zetu ama kuboresha hatima zetu zikawa nzuri kuliko vile ambavyo pengine zilivyo siku ya leo. Na basi mambo kama haya lazima tuyajue. Wale ambao tunaelewa Kiingereza tunasema kama hatima yako itakuwa nzuri, you must have a goal. Ehe, lazima uwe na lengo fulani kwa kile ambacho nakusudia kufanya. Kwa hivyo usije tu ukachukua karama yako kiholela holela na ukaanza kusema ama kupiga domo pasipo kuelewa mahali utokapo na mahali uendako. Lazima uwe na a set goal, kile ambacho ama ile ambayo unakusudia kufanya, na sio tu kuwa na kile ambacho unakusudia kufanya, mbali ufanye mikakati jinsi ambavyo utafanya yale ambayo unakusudia kuifanya yakaweze kuyafikiana jameni. Na basi kwa hivyo tumesema lazima tuwe na lengo fulani, ama tuwe na ndoto, ama tuwe na maono ambayo tutayafuatilia ili tukisha yakamilisha vizuri hatima zetu zikawa nzuri. Na kwa hivyo najua unaendelea kualika na kuingia mitamboni, unaendelea kualika wengi, na wewe pia umeendelea kuambia waingie mitamboni. Nataka, sababu najua ni mwanzo mwanzo tu, kabla sijakushirikisha hatua zingine ambazo tutafuata, jameni, wimbo ndio huu utuinue kidogo, kisha baadaye turejelee darasani tukaweza kujifundisha zaidi. Kumbuka tungali tuko kile ambacho tunafundisha talent management, ama kushughulikia vizuri na kutunza vizuri karama zetu. Basi turejelee upande ule mwingine wa studio, tupewe wimbo kwa njia fupi kama hii, kisha baadaye nitarejelea ili tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kuelewa kile ambacho Mungu ametamani tukielewe siku ya leo, na faida ziongezeke, tupunguze pia hasara. Karibu kwa wimbo unaoingia mitamboni kwa njia taratibu kama ile.
Wa Yesu. Heri baraka, heri baraka, heri baraka za Yesu. Heri baraka, heri baraka, heri baraka za Yesu. Haleluya, haleluya, heri baraka za Yesu. Haleluya, haleluya, heri baraka za Yesu. Heri uzima, heri uzima, heri uzima wa Yesu. Heri uzima, heri uzima.
Basi wimbo mtamu ule uwezao kumtoa nyoka pangoni jameni. Basi tunaendelea kufurahia na kuburudishwa na nyimbo tamu hizi ambazo tunapokea katika mitambo ya Mataro TV. Basi mambo haya lazima tukumbushane. Tumesema kwa utangulizi tu, kama lazima hatima zetu zikawa nzuri, za kupendeza, za kutamanika, lazima tuwe na lengo lile ambalo tunafuatilia kulitimiza, ama lazima tuwe na ndoto ambayo tunafuatilia kuitimiza, maono ambayo tunafuatilia kuyatimiza. Jambo la pili, tunakuja katika sehemu ya mfano, tunajitoa kujiuliza maswali, sababu kando na kufuatilia ndoto na maono na malengo tulionayo, lazima tujiulize maswali ambayo atajibika, maswali ambayo ni ya hekima. Ni nini ambacho ungetamani nami ningetamani kukiona katika maisha yangu yajayo, katika muda wa miaka 5 ama miaka 10 ijayo? Sababu si vizuri tu kuishi ili uonekane unaishi. Lazima uwe na mpangilio wa maisha na unajikusanya mwenyewe kujiuliza maswali ambayo atajibika, maswali ya hekima yale. Unajiuliza, jameni, ni nini ambacho Ningetaka nikione kwa siku ambazo zaja mbeleni, miaka pengine 5 ama 10 ijayo, ili wakati ambapo utakuwa uking'ang'ana na kung'ang'ania kile ambacho natamani kutimiza, usiwe mtu ambaye anapiga piga domo ama anakimbizana na upepo. Lazima uwe na mwanzo wa jambo na ujipatie muda tosha ule ambao unataka kukamilisha kile ambacho umekusudia kufanya, ama ndoto ambazo umekusudia kutimilisha, ama maono ambayo umekusudia kuyatimilisha. Jameni, ujipatie muda, na unapojipatia muda wa miaka kama 5 ama miaka 10, basi utakuwa mtu mwenye hekima, na wakati ufikapo wa kipindi kile kwisha, basi utaendelea, utatazama nyuma na kusema, jameni, nilikusudia kufanya haya na nimeweza kutimiza kiwango baka hapa. Basi kutoka hapo napata sasa mutisha kwa kukupeleka mbele. Kumbuka tunaongelelea hali ambayo tunaweza kurekebisha ama kufanya maisha yetu na hatima zetu zikawa bora kuliko jinsi ambavyo zilivyo siku ya leo. Na basi pia unatakiwa ujiulize maswali kama haya: ni kipi ambacho ningetaka kuona kikitendeka katika maisha yangu? Usiwe tu mtu ambaye anaenda kulala na kuamka. Usiwe tu mtu ambaye anajiunga na makundi ya wengine na anavutwa na wengine katika shughuli zao. Jiulize ni nini kile ambacho ungetamani kuona kikitendeka katika maisha yako, na ni kitu ambacho si kawaida, kitu ambacho kinakusaidia kuinuka na kuwa bora kuliko jinsi ambavyo pengine ulikuwa jana. Hayo ndio maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Ni nini unatakiwa ama unatamani kuona kikitendeka katika maisha yako? Ya pili, ni mambo gani ambayo unatamani kuyatimilisha kabla ya wakati wako haujaisha? Basi uwe na mambo ambayo unasema, mimi nikiamka nitafuatilia jambo hili na lile na lile ili niweze kutimilisha. Sitaki tu nionekane mtu ambaye anasunguka, anapita pita na anashindana na wakati na muda, lakini hakuna kile ambacho anatimiza. Nataka nikueleze vizuri, kama huna kile ambacho natamani kutimilisha ama kutekeleza katika maisha yako, utakuta umekata tamaa na maisha, na utaona ya kwamba unaona huna nguvu za kuendelea. Ila unapojiweka katika hali ya kusema ni lazima nitekeleze, nitimilishe hiki, nataka nikwambie, hata muda haujui ukikuondoka, unapata masaa yanakimbia kuliko jinsi ambavyo ulitamani yakimbie, siku zinakimbia kuliko vile ambavyo ulitamani zikimbie. Sababu gani? Wewe ni mtu ambaye anajua kutumikisha wakati wake na haupotezi wakati wako. Jambo lingine, lazima pia pamoja na yale ambayo unatamani kuyatimilisha ama kuyatekeleza, uweze kujiuliza maswali kama haya: ni mambo gani ambayo nataka kufanya marekebisho ili nikawa bora katika jambo hili, ama nikawa mtu ambaye amekuwa na hali ya kufuatilia vizuri jambo lile ambalo amekusudia kulifanya. Lazima ujue ya kwamba kama kuna faida zitazaliwa, kuna baadhi ya mambo utabadilisha, kuna baadhi ya tabia zitabadilika, ili ukaweze kuafikiana ama ukaweze kuona ushindi katika lile jambo ambalo umetamani kulitekeleza. Kwa hivyo, pamoja na kufuatilia makusudio ulio nayo, ndoto ulizo nazo, maono ulio nayo, lazima pia kurekebishwe mambo fulani katika maisha yako. Kama pengine ulikuwa mtu ambaye anatazama runinga sana, upunguze muda wa kutazama runinga. Hayo ni mabadiliko unafanya. Kama ulikuwa mtu ambaye ni wa gumzo sana, upunguze maongezi, uwe mtu ambaye anafanya kazi sana kuliko kuongea zaidi. Kama ulikuwa mtu ambaye anapenda matembezi sana, upunguze matembezi, ukawa mtu ambaye anashikilia kile ambacho ameanzisha ili ukaweza kukikamilisha kwa wakati ufaao. Kama ulikuwa ni mtu ambaye amezembea, urekebishe, uwe na bidii ili ukaweze kutimiza kile ambacho umekusudia kutimiza.
Basi hayo ndiyo baadhi ya mambo ambayo lazima ushiriki kuyajua ili hatima yako ikawa bora kuliko vile ambavyo pengine ilivyo siku ya leo. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo tuweze kuangalia mbali, sio tu kuonekana tunaishi mbali, tuweze kuwasaidia wengi kuangalia mbali, sababu siku za usoni zitakuja. Na kama hukutumikisha ujana wako vizuri, siku za usoni zitakuwa za huzuni. Kabla siku za huzuni hazijaja, jameni, tumikisha muda na wakati wako huu, wakati ambapo una nguvu. Wanasema vuja mifupa kabla meno haijaisha. Jameni, wakati utakuja nguvu zitakuondoka, bio zitakuondoka, akili ambazo ni za haraka zitakuondoka kabla wakati ule hujaja. Jameni, lazima utumikishe nguvu zako na muda wako kama wakati kama huu, ili ukaweze kufaulu vizuri katika maisha haya. Basi tuweze kurejelea katika ule upande mwingine wa studio, tupewe kibao kinachoingia mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii jameni.
Heri uzima wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri uzima wa Yesu. Haleluya, haleluya, heri uzima wa Yesu. Heri upendo, heri upendo, heri upendo wa Yesu. Heri upendo, heri upendo, heri upendo wa Yesu. Haleluya, haleluya.
Basi najua nimekukatishia wimbo, ila usijali, tungali na muda wa kusikiliza nyimbo hizi tamu. Basi nataka, sababu ni vizuri kufundisha hatua kwa hatua, niweze kuwashirikisha watu hatua hizi vizuri ili waweze kuelewa. Basi naangalia tu vile ambavyo hatima zetu zitakuwa nzuri kuliko vile ambavyo zilivyo leo. Na basi baadhi ya mambo ambayo ningetaka usiyasahau ni kama haya. Katika hali ya mabadiliko, lazima mambo haya uyajue. Ujiulize swali kama hili: ni nini kile ambacho naweza kufanya siku ya leo, sio kesho, ambacho kinaweza kunisaidia kubadilisha hatima yangu? Ni nini ambacho naweza kukifanya mwezi huu ambacho kinaweza kunisaidia kubadilisha hatima yangu? Ni nini ambacho naweza kufanya pengine kwa wiki mbili ambazo zaja, kile ambacho kitanisaidia kubadilisha hatima yangu ikawa bora kuliko vile pengine ingekuwa baada ya mambo yote. Na ya pili, je, nimerudia pale, nirudie tena hapa. Je, kuna tabia fulani katika maisha yangu ambayo inanizuilia nisiendelee jinsi ambavyo natamani kuendelea? Na kama kunayo ile tabia, nitatumia mbinu gani? Nitatumia njia gani kuihama ama kuiondoka ile tabia ili nisibaki mahali ambapo nipo? Kuna watu nimesema wanazembea, kuna wengine wanapenda usingizi zaidi, kuna wengine wanapenda kupiga domo sana, kuna wengine wamejawa na matembezi. Ukimuona kona hii utamuona kona ile ingine, siku yake inakwisha katika matembezi na hawezi kusema amefanya nini ile siku. Wengine wamezoea tu kushiriki mambo ya wengine na wao wenyewe mambo yao hawashiriki. Basi kuna tabia fulani ambayo inakusumbua. Basi siku ya leo unajiuliza, nitafanya nini niweze kuihama ile tabia ili hatima yangu ikawa nzuri? Jambo lingine unajiuliza, je, kuna masomo ambayo naweza kujiunga nayo inisaidie kuboresha talanta yangu? Ama kuna semina mahali pengine ningehudhuria niweze kukuzwa na kuelewa zaidi kile ambacho nataka kufanya katika maisha? Ama pengine kuna darasa nitahudhuria ili nifundishwe na nielekezwe katika njia na mapito ambayo itaboresha karama yangu ama talanta yangu. Mambo kama yale ni ya muhimu sana. Kama wewe ni mchungaji, usiseme tu Roho ataniongoza. Jiunge na shule ya Biblia, someshwa na usome kuelewa Biblia vizuri, ili karama yako unapoitumia inatumika vizuri na inafaidi wengi, hata wewe mwenyewe utafaidika. Kama ni mwimbaji, usiibe tu sababu nyimbo zinadodoka ndani yako. Jaribu kutafuta walimu wanaofundisha mambo ya muziki ili wakufundishe vizuri na wakuelekeze katika njia na maarifa, ili wimbo wako unapoutoa basi jameni, unaingia sokoni pasipo kubishana ama pasipo kupingwa. Basi hizo tu ni mifano ambayo nawapa wengi ambao mnanitegea siku ya leo. Ya mwisho mwisho ni kujiuliza, je, ni mtu gani ambaye anaweza kutana naye anisaidie kuona mambo kwa njia mpya ama kwa njia tofauti? Sababu kuna mtu unaweza kukutana na mtu mmoja, sio watu wawili, mtu mmoja abadilishe hatima yako yote, sababu ya vile ambavyo Mungu amemhekimisha, amempatia maarifa na ujuzi, na anaweza kuongelesha maisha yako na ikabadilika toka pale na ikawa na mwelekeo mpya. Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, ni mtu gani ama ni watu gani ambao naweza kuwa na kikao na wao wanisaidie kuona biashara vizuri, ama kufanya biashara vizuri, ama kutumikisha karama yangu vizuri, ama mambo mengine ambayo inahusu kile ambacho Mungu amekirimia maisha yako. Kwa hivyo usije ukajiamini peke yako. Kumbuka, dunia hii hauwezi kukaa peke yako, na dunia hii hauwezi kujitoshelesha peke yako. Kama hujui hili, kuna mwingine analijua. Kama hujui kutekeleza lile, kuna mwingine anajua kulitekeleza. Na basi hata mimi unaponiona mitamboni, jameni, hapa sio mahali ambapo nilianza. Nimekaa chini ya wengine, nimefundishwa, nimeelekezwa, nimeonyeshwa, na mwisho mwisho unajikuta basi hata kama ulikuwa na karama, kuna sehemu ambazo hukuelewa, kuna sehemu ambazo ulikuwa na unyonge, ila kupitia kwa wengine unarekebishwa hadi kuweza kuelekea katika njia ambayo hauwezi kujikwaa, njia ambayo imenyoka vizuri. Na kwa hivyo mambo haya usiyasahau, ni ya muhimu sana, na ni mambo ambayo itakusaidia kupunguza hasara na kuongeza faida. Na kwa hivyo turejee upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinaporejelea mitamboni kwa njia taratibu kama hii.
Heri upendo wa Yesu. Haleluya, haleluya. Heri upendo wa Yesu. Heri amani, heri amani, heri amani ya Yesu. Heri amani, heri amani, heri amani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Heri amani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Heri amani ya Yesu. Haleluya, haleluya. Heri amani ya Yesu.
Asante sana Mtume, Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri ambayo unaendelesha mitamboni. Jameni, sasa baada ya kujua yale ambao tumeweza kuyajua na kugundua kile ambacho hatukuwa tumegundua, jameni, sasa kuna hatua ingine ambayo nataka tuingie kwa pamoja, sababu ni jambo moja kujua tabia ambazo zinakukwaza ama zinakupinga, zinakuzuia usiendelee kulingana na vile ambavyo matamanio yako yalivyo.
Kuna pengine mambo ambayo pengine umeona inatakiwa irekebishwe. Mambo ambayo nimeongea pengine umeangalia na umeyaona vizuri. Kuna watu wanasema, jameni, nimeshagundua nina tabia hii, lakini muda haujafika wa kuweza kurekebisha tabia hii. Ama ninajua nahitajika nijiunge na chuo, ama nijiunge na darasa fulani nifundishwe, ama semina fulani, ama mkutano fulani hudhurie unaofundisha kuhusu kile ambacho nashiriki. Basi kuna watu wanasema naona na najua, lakini wanajikokota sana katika hali ya kukata kauli. Nataka nikwambie, kama unataka kufaulu vizuri, jameni, usiseme kesho. Kesho inaweza kuwa kesho, inaweza kuwa miaka. Wakati ambapo umegundua una jambo ambalo unataka lirekebishwe, unachukua hatua kwa wakati ufaao na kwa muda ufaao. Ehe, narudia tena, unachukua hatua kwa wakati ufaao na muda ufaao. Usisubiri ya kesho na kesho kutwa, huyajui. Usisubiri ya wiki ijao, hauyajui. Usiyasubiri ya mwaka ujao, hauyajui. Kwa hivyo kama umegundua kuna jambo linataka marekebisho, lirekebishe kwa muda na wakati ule ule. Usigojee, sababu kesho haujui ni kipi kitazaliwa, haujui ni lipi litakuja njia yako. Kwa hivyo lazima ujue mambo hayo, na ukishayajua vizuri, kuchukua hatua kwa wakati ufaao ili kurekebisha ama kubadilisha. Nataka nikwambie, ukitembea kwa njia hiyo, mambo mengi ambayo ingekushinda utayashinda, mambo mengi ambayo ingekuponyoka utayapata, mambo mengi ambayo pengine ingekuendea mlama itanyoka. Kwa hivyo jifundishe kukosa kutulia sana kabla hujabadilisha jambo. Jifundishe kukosa kutulia sana kabla hujahama tabia. Jifundishe kukosa kutulia sana kabla pengine hujatembelea sehemu ambayo msaada wako upo. Kwa hivyo always tunasema kwa Kiingereza, we must take appropriate actions at appropriate time. Mambo haya lazima tuchukue hatua inayofaa kwa wakati ufaao. Kwa hivyo mambo hayo usiyasahau, na utaendelea kuwa mtu ambaye anaendelea kunyoka vizuri katika mambo yake yote, na mtu ambaye anaendelea kuona faida na kujijenga vizuri kwa ajili ya maisha ya usoni ama maisha ya baadaye. Basi jambo lingine nimeendelea kusema, kwa jambo lolote lile ambalo tunalishiriki, jameni, liwe ni kwa utukufu wa Mungu. Mlapo na mnywapo na mtendapo kazi yoyote ile, basi utukufu ukawa ni kwa Mungu. Katika kila shughuli na katika kila matamanio tuliyo nayo ama ndoto zetu na maono tuliyo nayo, jameni, lazima tumshirikishe Mungu. Sababu pasipo kumshirikisha Mungu, hata kama tuna mipangilio mizuri, jameni, mwisho mwisho tunaweza kuangukia patupu. Na kwa hivyo ni vizuri, kando na mambo mengine yote ambayo nimesema, baada ya kugundua mambo yote na kuyapanga vizuri, usije bwana wewe, mama wewe, usije wewe ukategemea nguvu zako, ukategemea akili zako, ukategemea maarifa yako. Muhusishe Mungu katika mipango na ndoto zako, na umshirikishe Mungu katika karama yako ili ukaweze kufaulu. Pasipo hivyo, nataka nikwambie, wewe na nguvu zako hauendi mbali, wewe na maarifa yako huendi mbali, wewe na hekima zako hauendi mbali, ila wewe na Mungu mnaweza kutembea njia ya mbali. Hata kama umri umekusonga usijali, hata kama ujana ungali upo usijali. Ukiwa na Mungu, Mungu atakuinua hatua moja hadi ingine. Wanasema he'll take you from one step of glory to another. Atakuchukua katika hatua moja ya utukufu na kuelekeza hatua ingine Ya utukufu. Na kwa hivyo mambo hayo usije ukayasahau. Mungu anatakikana sana katika kila hatua unayoipiga, na Mungu anatakikana sana katika mipangilio na ndoto zako, ili aweze kukupatia maarifa na ujuzi ambao umekiuka kile ambacho ni cha mwanadamu. Ujuzi wa Mungu sio kama ujuzi wetu, maarifa yake si kama maarifa yetu, hekima yake sio kama hekima yetu. Kwa hivyo muhusishe Mungu kwa jambo ndogo na jambo kubwa, na utaendelea kufaulu sana. Kwa hivyo usisahau ya kwamba tunaendelesha hali hii ya kuwaelezea wengi kujua jinsi ya kutumikisha karama ama talanta zao vizuri, wakaone faida baada ya kuifanyia kazi ile karama. Na kwa hivyo turejelee upande ule mwingine wa studio, tupewe kibao kinachorejelea mitamboni kwa ajili ya taratibu kama hii.
Haleluya, haleluya, heri amani ya Yesu.
Mbinguni wanasema
Haleluya, haleluya, heri amani ya Yesu.
hata hapa tunasema
Haleluya, haleluya, heri amani ya Yesu.